Dismas Ten aliwahi kuhudumu kama afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans kutoka Dar es Salaam. Ameamua kuonyesha mahaba yake ya wazi zaidi na kuweza kutoa ushauri kwenda kwa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na mwenendo wa Simba Sports Club Tanzania katika michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa pamoja na Kombe la Shirikisho ambayo amekuwa akishiriki katika msimu hapa wa mwaka 2021 2022. Dismas Ten kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameonekana kuweza kuipa kongole klabu ya Simba katika mazingira ya kuandika kwamba kuna standard flani hivi wameiset, kufungwa na Young Africans sio issue sana kivile, wafungwe wafunge poa tu. Anasema kutokuingia makundi au robo fainali kimataifa sio issue pia, yaani ni vita au ni vitu vya kawaida. Nakwambia ukweli, Simba Sports Club hawataumia sana kutokuchukua ubingwa wa ligi kuu, isipokuwa wataumia sana wakishindwa kuingia nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuchukianetu, lakini huo ndio ukweli. Dismas Ten aliwahi kuwa afisa habari wa klabu ya Mbeya City Young Africans na kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Ameandika hivyo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Lakini baada ya kuandika kwa upande wa Simba, Dismas pia anaandika Yanga Sports Club haipaswi kujiandaa kuifunga Namungo, ni jambo la kawaida. Lazima ishinde Yanga hii yenye kila kitu ni wazi, hakuna wa kuizuia kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Hivyo kuanzia sasa inapaswa kujiandaa kuzifunga Al Ahly, Zamalek na zinginezo kwenye ligi ya mabingwa msimu ujao, hasa ukizingatia mashindano ya kimataifa yataanza mapema sana katika msimu huu. Tusije sema yametushtukiza. By the way, huu ni ujumbe wa Dismas Ten ambaye amewahi kuhudumu kama afisa habari wa Mbeya City Young Africans na kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwa wewe ambaye unatizama, umepokeaje reaction hii na ukweli ambao Dismas Ten ameamua kuainisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram? Unadhani kuna namna pia ambavyo tunapaswa kuweza kuwafuatilia, pamoja na kwamba Young Africans waliwahi kuwafunga pia National Ahly, bao la Nadir Haroub Ali Cannavaro. Yes, kona fulani hivi kipigwa na Simon Happygod Msuva. Waliwahi kuyafanya hayo kabla, lakini hawakuwa na mwendelezo mzuri wa kile ambacho Simba sasa hivi anakifanya. Simba amempiga Al Ahly back to back katika misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo ndicho ambacho watu wanakizungumzia hapa katika mazingira ambayo nadhani wewe mwenyewe utakuwa unaelewa. So tujiandae kimataifa katika mazingira gani kwa ajili ya kuweza kuzisupport Simba na Yanga kufanya vizuri katika international competition kwa nyakati moja, kama ambavyo mataifa mengine kama Sudani, South Africa, Angola, Misri, Morocco yamekuwa yakifanya katika nchi zao. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.